Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi cha Ramadhani E- Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuelimishana na kukumbushana. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu. Alhamdulillahi wa salla rabbuna ala nabii lmustafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Katika siku ya leo nitazungumzia mada inayohusiana na kuto wauzi watu katika jamii, hususan katika kumi hili la pili, kumi la rehma ambalo tunaloanza nayo hii leo siku ya kwanza. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshikie juu yake, khaslatani la yajtamiani fi mu'min albukhlu wa su'ul khulqi, mambo mawili hayakusanyiki kwa mu'min. Jambo la kwanza ni ubakhili na jambo la pili ni tabia mbaya. Katika tabia mbaya napo ni kuwauzi watu ni miongoni mwa tabia mbaya. Mathalan, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umefunga, unaanza kupiga taarabu, unaanza kupiga miziki katika nyumba za jirani wenzako, unakuwa unawakwazisha. Labda mwenzako mathalan anasikiliza Qur'ani, anasikiliza mawaidha, we katika mwezi huo umeng'ang'ania tu kupiga taarabu mwanzo mpaka mwisho, yani kwamba wakukome wewe na wewe uwakome, yani kwamba unaona raha tu. Sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tabia hizo hazitakikaniki. Unatakiwa uishi vizuri na wenzako, uishi vizuri na watu na sio kwa kuwauzi. Pia Mtume anasema pia kuwa muumini ni yule ambaye mwenye kuwauzi wenzake, wenye kuwalaani na wenye kuwaongelea maneno machafu. Kama kweli ni muumini au muminati, wewe ishi tu na vizuri na watu, usiishi kwa kuwauzi watu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena katika mada nyingine ya dhikri, umuhimu wa kuleta dhikri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.